Hii ni Focus News Up to Date.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na chuo kikuu kwa vyombo vya habari, mwanafunzi huyo alikuwa katika kiwango cha juu cha masomo katika chuo kikuu cha jimbo la Osun. Msemaji wa chuo hicho Ademola Adesoji anasema tukio hilo lilitokea tarehe 11 Disemba na limefahamika baada ya mwanafunzi huyo kwa jina la Victor Oke kukosa kuhudhuria mitihani yake ya masomo, na ndipo walipowasiliana na wazazi wake waliowafahamisha kuwa alishambuliwa na wanafunzi waliomlazimisha kujiunga na ibada za miungu, jambo ambalo hakulitaka. Anasema walimpiga kwa mawe, wakapasua mwamba na kumchoma kwa moto. Katika mitandao ya kijamii nchini Nigeria, watu wanasambaza picha kwa umma, picha inayoonyesha Victor akipigwa kwa mawe huku akiwa ameketi ndani ya maji na baadaye kumtupa kwenye moto uliokuwa umewashwa. Victor anasikika akipiga mayowe akisema, "Sitaki kuabudu miungu."
Hii ni Focus News.